Karibu tena msikilizaji katika wasaa mzuri sana wa kubarikiwa na mtumishi wa Mungu Dr. Sako. Ikiwa tayari ni saa 3 kama ilivyo ada siku ya Ijumaa tunapata fursa ya kubarikiwa naye, na leo amepata fursa pia ya kuweza kututembelea hapa studio, na wewe msikilizaji upate kubarikiwa pamoja kwa umoja. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana Victoria.
Amina.
Tunamshukuru Mungu aliye hai ambaye ametupa neema tena jioni leo kuwa katika mlima huu kwa ajili ya kipindi ambacho Bwana mwenyewe amekiweka kwa majira na wakati huu, kipindi ambacho Mungu anakusudia tuweze kujifunza mikononi mwake, kujua baadhi ya siri za ufalme.
Amen.
Ufalme umejaa siri nyingi, lakini tunasema jambo moja, kuna mengine ambao mioyo yetu na roho zetu zinajua na mengine ambao bado ni siri za Mungu, lakini kuna mambo mengi ambayo tunajifunza kwa sababu ya siri za ufalme. Na moja ya siri ambazo Mungu ametupa ni kipindi hiki ambao ni kuweza kusikia sauti ya Mungu. Na tumeona kuna watu wa aina nyingi. Kuna watu ambao wanaweza kumsikia Mungu moja kwa moja. Kwa mara ya kwanza ni mtu ananiambia namsikiliza Mungu, anakuja kuhubiri anasema nimemsikia Bwana akiongea na mimi, nilipata shida. Lakini baadaye Mungu akanipa neema na mimi kwa sababu nilitamani niweze kusikia sauti ya Mungu, akanipa neema kusikia sauti ya Mungu moja kwa moja. Kwa hiyo unafika hatua Mungu anaongea na wewe moja kwa moja. Lakini pia kwenye sehemu nyingi katika maandiko matakatifu, Mungu ni Mungu wa mafumbo mengi. Watu wengi aliongea nao kwa njia ya ndoto. Kwa alikuwa na uwezo wa kuongea nao moja kwa moja, lakini pia bado akaamua kuongea nao kwa ndoto. Kwa kipindi hiki, ndugu msikilizaji, kinaitwa Kuisikia Sauti ya Mungu, na tunaenda katika sehemu ya 44 ya kusikia sauti ya Mungu kupitia ndoto na maono. Naomba nikukumbushe kwamba Mungu aliweka makusudi ndoto na maono kwa sababu kubwa kama 4 5. Ya kwanza ni kwa ajili ya kuweza kutusaidia kuweza kutujulisha mambo yajayo mbele, kwamba kuna vitu vinakuja katika maisha yako. Ndio maana tuliongea katika kipindi kilichopita kwamba vijana wengi wanakuwa na maono mapana ya maisha. Nini wanataka kufanya? Maono ambayo ni ya kawaida, unawaza katika maisha yako, umekaa sehemu unatafakari, hivi nitatokaje katika maisha yako kwenda katika hatua nyingine? Hayo ni maono, sio kwamba ni kitu kingine. Usije ukadhani kwamba ni kitu kipya sana katika namna tofauti. Lakini kuna maono ambayo Mungu anakupa rasmi, kama ambayo ilitokea kwa yule mtumishi wa Mungu Abraham katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12, ambao moja kwa moja Mungu anakupa picha ya kama unaona kabisa kama video au runinga mbele yako inakuonyesha kuhusu nini kitatokea mbele ya maisha yako. Hata mtumishi wa Mungu Paulo alipotokewa na Bwana Yesu aliona maono ya mchana alipokuwa anatembea na farasi wake akataka kuanguka, akashindwa kuona, anamchapa farasi hataki kwenda, kumbe Bwana Yesu yuko mbele yake amesimama, akamwambia Sauli, Sauli, kwa nini unanitesa? Ilikuwa ni maono ya mchana. Kwa hiyo Mungu anaweza kupa maono kwa ajili ya kile ambacho kinaenda kutokea katika maisha yako kukusaidia, kama Sauli aliweza kubadilika akatoka katika njia moja kwenda njia nyingine. Lakini pia jambo la pili ni kwamba Mungu anapenda kutupa ndoto kwa ajili ya kutuonya. Tunakumbuka Bwana Yesu alipokuwa amezaliwa, malaika alimtokea Yusufu usiku na akamuonya juu ya kumchukua mtoto kumpeleka nchi ya Misri. Lakini la tatu, Mungu anaweza kukupa ndoto kwa ajili ya kuandaa na kitu kipya. Kuna watu ambao walipata ndoto wakiwekewa mikono na watumishi wakubwa wa Mungu. Kwa hiyo Mungu akaweza kuwainua kutoka hatua moja au nyingine. Lakini kikubwa ni kwamba tofauti kati ya ndoto na maono, kama tulivyosema wakati uliopita, ni kwamba ndoto inatokea wakati umelala na maono ni wakati akili zako ziko vizuri na zinafanya kazi. Natambua siku ya leo wengi wetu tumeingia katika maombi ya siku 3 kwa ajili ya taifa, na Zaburi ya 91 mstari wa 3 inatuambia vizuri kabisa kwamba hakika tutakapokuwa tumemuomba Mungu, Mungu atatuepusha na mtego, lakini pia atatuondolea magonjwa katikati yetu, atatuondolea ugonjwa. Amesema ni tauni. Hiyo ni Kiswahili cha kizamani. Kuna Kiswahili cha zamani kimesema ataondoa maradhi katikati yetu. Kwa Bwana ndio anaweza kuondoa huu uwele, huu kama muwasho, huu kama tatizo ambalo limetokea katikati ya maisha yetu. Kwa kama kanisa tunatambua kwamba ukiona kiongozi wa nchi ametangaza jambo kama hilo, ni jambo la kiroho. Kwa hiyo tunalichukulia kiroho. Na wale wenye maono ya mbele, maono ni kuona picha ya Tanzania ya kesho, ambayo watu wengi ambao leo wangeweza kuwa wamekufa kwa sababu ya maombi yako wewe wameokolewa. Lakini kwa sababu umeomba, ina maana unanunua kwa damu ya Yesu na kuwafanya kwamba waweze kuokolewa na Yesu kila Yesu, na kutoka katika ufalme wa giza na kuingiza katika ufalme wa mwana wapendwa. Kwa naomba nikutie moyo, tuendelee kumkamata Mungu na kuiombea nchi yetu katika siku hizi tatu. Na ninaamini kwamba kwa neema ya Mungu, haijalishi, ujifunze ndugu msikilizaji, usikae barazani kwenye mizaa. Kitabu cha Zaburi sura ya kwanza imetuonya sana. Kuna watu wana mizaa mingi, kuna watu wanatoa logic, kuna watu wanatoa haya na yale. Katika maandiko matakatifu imani haina logic.
Imani ni kuichukua au kutoichukua. Lakini pia naomba nikwambie, sio kwamba nasema kwamba uwe na kiburi. Unatakiwa kuwa na imani kama simba, kama jasiri, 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 lakini sio mjeuri. Kwa zile hatua ambazo ni za msingi ambazo unaweza kushauriwa kuzichukua, ni muhimu kuzichukua. Lakini tunaamini Mungu kwa sababu ya maombi haya kwamba Mungu ataondoa, ataleta upepo ambao utaondoa ugonjwa na ameshaleta tayari. Kwa hiyo tunaombea watu ambao wanaumwa, Mungu aweze kuwaponya, aondoe ugonjwa katikati yao, asiwepo wakufa tena katika jina la Yesu. Lakini tunaombea hata wale ambao wamepata katika siku zilizopita bado hawajaanza kuonyesha dalili zozote, lakini ugonjwa umo ndani yao.
Amen.
Kwa hiyo Bwana aweze kuleta kitu cha kuondoa ugonjwa katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini pia kama taifa zima, baada ya maombi haya tuweze kuona upepo mpya sasa kurudi katika shughuli zetu za kawaida za kumtumikia Mungu. Na naomba utambue kwamba hii sio kwa ajili ya serikali tu. Kuna siku ambao katika nchi nyingine ambazo zimetokea matatizo makubwa zaidi, kuna watu mpaka makanisa yamefungwa. Kwa hata nafasi ya kuweza kumwabudu Mungu, kwenda kumshangilia na kucheza mbele za Bwana zinashindikana. Kwa hiyo ni swala ambalo liko serious sana na natakiwa tuchukulie katika umakini kwa watu wote ambao tuna maono katika maisha haya. Ndugu msikilizaji, naomba sasa niingie moja kwa moja katika kipindi, na kipindi cha leo kwa neema ya Mungu nimeweza kupata kichwa cha somo ambacho kinaitwa kutawala maisha kupitia ndoto na maono. Kutawala maisha kupitia ndoto na maono. Na naomba kwa pamoja tupitie neno la Mungu ambalo lituongoza katika jioni leo kwa ajili ya tafakari kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari ule wa 17 ambao ndio utatusaidia kutafakari na kuweza kujifunza mambo makubwa katika jioni leo katika kipindi hiki cha maono na ndoto. Na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17 nitasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema, itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, asema Mungu, nitawamwagia roho watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Sasa Mungu anaongelea habari za siku za mwisho. Ninaomba utambue mambo makubwa matatu katika neno ambalo tumelisoma sasa hivi. Cha kwanza, tuko katika majira ambayo wakati wote tunaweza kusikia baragumu ikipigwa na kanisa takatifu likichukuliwa kwenda katika Yerusalemu mpya. Majira hayo yamepita sana na yamekaribia sana. Na kama unavyosoma katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 26 na 27, Yesu Kristo anaporudi mara ya pili anakuja kuchukua kanisa lililo la utukufu, kanisa ambalo halina waa, kanisa ambalo lina utukufu mkuu. Yeye ni bwana harusi, anakuja kuchukua kanisa ambalo lina ushindi, kanisa la watu ambao wamepiga vita vya imani na wameshinda. Yesu haji kuchukua kanisa la watu magoigoi. Yesu haji kuchukua katika kanisa la watu ambao wamekata tamaa. Yesu hakuji kuchukua kanisa la watu ambao wamepigwa na shetani mpaka wameshindwa kuinuka. Kwa hata kama umejisikia kuanguka chini, naomba ujisikie kuinuka tena, maana majira yetu yamekaribia sana. Inueni shingo na tuangalie juu mbinguni, maana Yesu Kristo anakuja na jeshi kubwa kuja kumchukua bibi harusi wake kwa ajili ya kwenda naye mbinguni. Kwa maana hiyo, tuendelee kuwa watakatifu na kuishi katika maisha ya kuweza kumtafuta Bwana siku zote. Kwa katika siku za mwisho, Biblia inasema kwamba nitawamwagia watu wote roho yangu. Bwana Yesu Kristo siku alipofufuka, kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari wa 18 anasema, nimewapa mamlaka yote nimepewa mbinguni na duniani. Na anaendelea mstari wa 19 anasema, nendeni ulimwenguni mwote mkahubiri Injili. Lakini tukienda mbele kidogo, baada ya Bwana Yesu kupaa kwenda mbinguni, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wale wa 4 anasema, msitoke Jerusalem, msiende kuhubiri kokote mpaka mtakapopokea ile ahadi ambayo ilikuwa ni ya Baba, ambayo ni Roho Mtakatifu. Na ule Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 anasema kwamba mtapokea nguvu akisha kuajiria juu yenu Roho Mtakatifu. Na tunaona kwamba baada ya pale Roho Mtakatifu ahadi yake katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 Inatimia siku ile ya Pentekoste. Wale wanafunzi wa Yesu wakapokea nguvu. Kwa naomba nikwambie jioni leo, kanisa la siku za mwisho linapaswa kutembea katika viwango vya juu vya Roho Mtakatifu, kwa maana ndio anaweza kutupa tofauti kati ya sisi kama kanisa na watu ambao ni wa dunia. Kama hakuna nguvu ya Roho Mtakatifu katikati ya kanisa, hakutakuwa na tofauti kati ya mtu ambaye ni wa kawaida na mtu wa Mungu. Roho Mtakatifu ndio anatupa alama ya sisi kutufanya tu wa Kristo. Roho Mtakatifu anatupa kuunganika na Baba ambaye yuko mbinguni. Baada ya Mungu Baba kumaliza jukumu lake katika kitabu katika Agano la Kale na Mungu Mwana kuanzia katika Agano Jipya, na baada ya kwenda mbinguni kuketi mkono wa kuume wa Mungu Baba akituombea watakatifu wote, akatuachia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa kama kuna jambo la kukamata katika siku za mwisho kama kanisa, basi ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Nataka kusema nini? Ninaunganisha kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17 na haya ambayo ninakwambia. Japokuwa tunaenda katika mwili, lakini maisha yetu sisi ni watu wa rohoni. Kama ni Mkristo ambao unaishi maisha ya kuzani kwamba uko katika mwili, basi umekosea njia. Lazima tutambue kwamba sisi ni watu ambao ni wa rohoni. Kwa Roho Mtakatifu, connection kati ya sisi na Roho Mtakatifu itakuwa karibu sana. Ninakwenda wapi? Ndugu msikilizaji, naomba utambue kwamba napoongelea habari za ndoto na maono, ni connection ambayo inakutoka katika ulimwengu wa kawaida na kupeleka katika ulimwengu wa roho. Tulishasoma katika kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 mpaka 18, ikielezea kwamba wakati watu wamelala usiku, Mungu anakuja kuwatembelea na kuwaletea, anataka kuongea nao, anafungua masikio yao kwa ajili ya kuletea mambo ambayo Mungu anataka kuongea nao katika maisha yao, kwa ajili ya kuwaonya yale ambayo mbele yao. Kwa hiyo ina maana kinachokupa neema ya kuweza kupata maono ya kimungu ni Mungu ambaye ameshuka ndani mwako na kuishi ndani mwako, anaitwa Roho Mtakatifu. Na ndio maana wewe katika maandiko matakatifu yanasema wazi kwamba wewe ni hekalu la Mungu. Na kwa sababu ni hekalu la Mungu, lazima usilichukue hekalu la Mungu kulinganisha na watu ambao ni na uchafu. Na dhambi aina yoyote isikae ndani mwako. Na dhambi na uovu usitajwe katikati yenu. Sasa hii ahadi ambayo Mungu ameitaja katika kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 17 inakwenda kwa wale watu ambao wako tayari kutembea katika Roho Mtakatifu. Anasema katika siku za mwisho, anasema nitawamwagia watu wote roho yangu. Yoyote atakayekuwa na kiu ambaye Yesu Kristo ameahidi kwamba utakamwamini Yesu Kristo atakuletea ahadi ya Baba, na ahadi hiyo ni Roho Mtakatifu, anakushushia. Hakuna mtu ambaye anatakiwa kukosa nguvu na neema ya Roho Mtakatifu. Na anapokushushia nguvu ya Roho Mtakatifu, anasema afuatayo yanatokea. Tukisoma kitabu cha ile Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17, anasema wana na binti zenu watatabiri. Kwa hatua ya kwanza tunaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume, watoto wote wa Philip ambao walikuwa wanaishi pamoja naye, lakini hata wana mbalimbali wa manabii walikuwa ni wanawake, watoto wa kike walikuwa wanatoa unabii. Unabii maana yake nini? Unabii ni uwezo wa kuona mbele na kuona mambo ambayo yanakuja, kuweza kuona hatari na kuona mwelekeo gani wa kanisa unatakiwa kwenda. Kwa hakuna namna yoyote ambayo unaweza kuona hayo bila kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini anaendelea mbele, anasema na wana wenu na binti, na vijana wenu wataona maono. Kwa anatupa hekima ya kuweza kujua maono yanakuja kwa vijana. Vijana wanaonaje maono? Vijana wana mtazamo wa maisha ambao ni mkubwa mbele ya maisha ya safari yao. Ninakumbuka nilikutana na kijana mmoja akasema, mchungaji, mimi naota ndoto kila mara za maisha ya kuwa na wanawake wanawake tu katika ndoto zangu. Nikamwambia hatima yako inachezewa. Kemea hicho kitu na vunja katika jina la Yesu. Kwa sababu katika kuishi kwako tambua kwamba adui hapendi uwe mtakatifu. Lakini ni mapenzi ya Yesu Kristo kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo ametuachia tuwe na kanisa takatifu lenye utukufu la kuweza kuona mbele. Tunatakiwa kuwa na vijana wenye maono makubwa ya kukamata uchumi katika nchi hii. Tunatakiwa kuwa na vijana wenye maono makubwa ya kukamata sehemu za siasa katika nchi hii. Tunatakiwa kuwa na vijana wenye maono makubwa ya kukamata utumishi wa Mungu katika nchi hii. Tunatakiwa kuwa na vijana wenye maono makubwa kwa ajili ya kupeleka injili ya Yesu Kristo katika dunia hii. Lakini tumekuwa na vijana ambao ni dhaifu.
Vijana ambao wamekosa mwelekeo na wamekosa maono kwa sababu katika maisha ya kawaida wanashindwa kutambua au tunashindwa kutambua yale ambayo Bwana Yesu ametuambia kupitia mtumishi wa Mungu Paulo katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 ule mstari wa 3 na 4, kwamba ijapokuwa sisi tunaenda katika mwili, lakini vita vyetu sio vya mwilini. Kijana anapotoka katika hatua hiyo, ngoja nikwambie, shetani akija usiku katika ndoto akamletea mwanamke, akija usiku katika ndoto akamletea choo, akija usiku katika ndoto akamletea kurudi kwenye darasa ambalo alikuwa amepita, atamka na atamkamata shetani na kumbamiza vizuri, kwa sababu ana nguvu na kutambua anaishi katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini hata hivyo, kama una nguvu ya Roho Mtakatifu, maono kama hayo, ndoto kama hizo haziwezi kutokea. Unapoanza kuona kwenye ndoto ambazo zinakupeleka katika uovu, ndoto zinakupeleka katika kufukuzwa na simba, kufukuzwa na mambwa, badala ya kuota ndoto za ufalme wa Mungu kwa ajili ya kukamalaki, maono makubwa mapana kwa ajili ya kumiliki, unaanza kuota maono ambayo ni yale ambayo ni ajabu ajabu tu, ambayo yanakufanya urudi nyuma baada ya kwenda mbele, yanakufanya ujione umekamatwa katika dhambi baada ya kusonga mbele, yanakufanya uone umepigwa, unakamatwa na simba, unakamatwa na chochote, au unapaa juu, unaanza kutoweka tu. Ninaomba nikwambie kwamba unatakiwa upate maono makubwa, maono ya kumiliki yale ambayo Mungu amekupa. Nimekwambia kwamba kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 26 na 27, Kristo anategemea kulikuta kanisa lenye utukufu, watu ambao wamemiliki miliki zao. Tunataka kuona vijana ambao wanaweza kutembea katika kanisa na wakaona maono makubwa kwa ajili ya watu ambao wanakuja kwenye kanisa, kwa sababu wanatembea katika ulimwengu wa roho. Ingawa wanaishi katika mwili, wamevaa suti zao, lakini macho yao ya rohoni yanaweza kuona kanisa katika macho mapana. Na ndio maana nasema vijana wataona maono. Maono ni katika hali ya kawaida kuwa na mtizamo mkubwa kuhusu maisha, na anajua mtu mpaka mwisho wako, mpaka mwisho wake, anaona mwisho wake. Paulo anasema kwamba ni mbio, ni vita nimevipiga, naona maono. Anaelekea kuona safari yake inafikia mwishoni. Lakini tumekuwa na vijana ambao wamekuwa wamepigika vizuri sana, vijana ambao kama dunia inavyohangaika kwa ajili ya ajira, na wenyewe wanahangaika kwa ajili ya ajira, lakini Roho Mtakatifu akiwa ndani yao anaweza kuwasaidia kwa ajili ya kutoka pale walipo, kwa sababu wanatembea katika ulimwengu wa roho. Na Mungu anafanya miujiza katika watu wote ambao walitembea na Mungu vijana, kina Daniel, watu walitembea na Mungu vijana ambao waliweza kuona kina Abednego, Shadrach na Meshach, walikuwa na maono ya kumtambua Mungu wao, kamiliki miliki zao katika jina la Yesu. Tuna vijana ambao wamefika hatua watakuja kanisani, wanashindwa kuja kwa ajili ya kuomba mkesha, kwa ajili ya kumtafuta Mungu ili Mungu aweze kuonekanika kwao. Na wameishia kuwekewa mikono, kuwekewa mikono kila siku. Sijasema kuwekewa mikono ni jambo baya, lakini kwa sababu ya uvivu na kutotambua nguvu ambayo inafanya kazi ndani mwao, vijana wameishia kwenda katika hatua kama hiyo. Lakini naomba nikwambie, kanisa ambalo Kristo alikuwa ameliandaa ni kanisa ambalo tunaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume, kanisa ambalo lilimiliki dunia, likatikisa dunia. Wako wapi hao ambao wamebadilisha ulimwengu? Ndio Mungu anawataka jioni leo katika jina la Yesu Kristo aliye. Naomba nisisitize kile ambacho mtumishi wa Mungu Paulo alikuwa amekiona, kwamba japokuwa tunaenda katika mwili, lakini kupigana kwetu na silaha zetu haziko katika mwili. Lakini hata Waefeso ile sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 17 anaelezea vizuri sana kuhusu kupigana kwetu si juu ya damu na nyama. Unapokuwa kijana, after umetambua ulimwengu wa roho na ukatembea katika ulimwengu wa roho, unamiliki miliki zako. Ndugu msikilizaji, nimekuwa na vijana katika maisha yangu, hata katika huduma ambayo Mungu amenipa. Lakini wakati ambao nikiwa kijana, niliweza kufika hatua, unafika hatua unamlilia Mungu kwa ajili ya jambo, muujiza wako uweze kutokea, utoki kanisani. Kila mara uko katika unamlilia Mungu. Juzi nilikuwa na kijana mmoja katika kanisa langu. Nikamwambia kijana, kuwa na maono mapana. Ukiwa na maono mapana utamng'ang'ania Mungu. Kama Daniel aliweza kumkamata Mungu, akamsubiri mpaka Mungu anampa jibu lake. Kama mtumishi wa Mungu Yakobo, ambapo aliweza kuona maono makubwa, akasema sikuachii uende mpaka umenibariki. Hatuna vijana wenye nguvu kama hao sasa hivi. Kwa uzee wao unakuwa ni matatizo makubwa. Lakini nataka vijana ambao watakuwa na maono, vijana ambao watakuwa na maono, vijana ambao watakuwa na wataota ndoto za ufalme wa Mungu. Kwa sababu Biblia imesema wazi kwamba siku za mwisho Bwana atamwaga roho wake. Amewapa vijana sehemu yao. Sehemu ya vijana ni kuwa na maono. Sehemu ya vijana sio kuota ndoto. Maono yanaweza kutokea wakati umelala usingizini. Lakini amesema watu gani watakuwa na ndoto? Biblia kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17 anasema na wazee wenu wataota ndoto. Wazee wanatakiwa kuota ndoto. Hiyo ndio fungu lao katika siku za mwisho. Lakini naomba niwatie changamoto vijana. Kazi ambayo Bwana Yesu ametupa ni kubwa.
Na hakuna mtu katika mwili wa Kristo akamtumikia Kristo kwa uadilifu na kwa uaminifu akakosa kazi ya kufanya katika mwili wa Kristo. Dunia inahitaji uponyaji, dunia inahitaji kutetewa, dunia inahitaji kubadilishwa, dunia inahitaji watendakazi. Anasema mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Badala ya kuendelea kuota ndoto za kufukuzwa na nyoka, badala ya kuendelea kuota ndoto za kwenda kijijini, badala ya kuendelea kuota ndoto za kwenda hayo ni mambo ambayo yameshapitwa na wakati. Unatakiwa uanze kuota maono makubwa kwa ajili ya kumiliki uchumi. Unatakiwa uanze kuota maono makubwa kwa ajili ya kutangaza Injili. Unatakiwa uanze maono makubwa kwa ajili ya kumfanya Kristo aweze kuonekana. Tembea katika roho, japokuwa unaishi katika mwili. Kuna vijana hata katika hatua ya kufunga imekuwa ni ngumu sasa hivi, na bado amefikia hatua sasa inabidi aanze kufanya mambo ambayo mengine ambayo hataki kufanya. Ni goigoi hata katika mwili wa Kristo anakuwa ni aibu badala ya kuwa ni nguvu. Ndugu msikilizaji, sio nia yangu kukushutumu. Nia yangu nataka nikutie moto utambue kwamba nia ya Mungu katika siku za mwisho ni kwamba amemwaga Roho wake Mtakatifu kwa ajili ya kukuandaa kijana kwenda kumiliki katika miliki zako katika jina la Yesu. Kwa naomba ujitie nguvu kuanzia sasa na upokee neema ya kuweza kwenda kumiliki. Kitabu cha Yohana wa kwanza wa tatu sura ya kwanza mstari wa pili mnaijua vizuri. Ndugu, napenda ufanikiwe katika mambo yote, maono, na kuwa na afya njema, maono, kama roho yako ifanikiwavyo, maono. Bwana Yesu analiangania kanisa lenye utukufu, ambao wataleta kanisa lenye utukufu, wenye mamlaka ya kanisa lenye utukufu ni vijana ambao wana maono. Wazee Mungu anawapa neema, bado wanaendelea kuota ndoto. Utaniuliza, mzee ni mtu gani? Ngoja nikwambie, kwa sababu kanisa litakwenda kasi sana. Kanisa linakwenda kasi sana katika siku za mwisho. Vijana wakati wanakuwa na maono makubwa, wazee wanaendelea kuwa na hekima. Kwa sababu mzee kwa akili zake kama atashindwa kuwa na ndoto, ina maana kwamba hataona yale mambo ambayo vijana wanafanya. Kwa hiyo itatokea ubishano. Kwa Mungu ametoa neema wazee waweze kuota ndoto ili kubalance kanisa. Ndugu msikilizaji, kama bado ni kijana na bado unaota ndoto za kuumwa na nyoka, bado unaota ndoto za kutembelewa na jinamizi, bado unaota ndoto za kutembelewa na mwanamume au mwanamume wakati wa ndoto, jipime kiwango chako cha kiroho. Ni majira tunataka tuone maono makubwa yanatokea katika mwili wa Kristo. Kama ni wivu wa Bwana ukule ndani yako, uweze kukemea nguvu yoyote ambayo iko pale. Maana Kristo ametuambia wazi, ametupa mamlaka juu ya kazi zote za yule adui, na hakuna nguvu yote ya adui inaruhusiwa kukamata kuletea matatizo yote. Ndugu msikilizaji, tutaendelea na tafakari ya kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17. Bado kuna vilindi vikubwa zaidi katika kipindi kijacho, siku ya Ijumaa, muda kama huu. Lakini nakuomba jioni leo, popote ulipo, kama umekuwa ukisumbuliwa na ndoto ya aina yoyote, ni majira yako ya kuwekwa huru katika jina la Yesu. Ni majira yako ya kubadilisha mwelekeo upate ndoto za Bwana. Na ninaomba hii roho ambayo inaongea nawe jioni leo katika jina la Yesu iweze kukuweka huru katika hilo. Lakini pia kama ukipata neema, tuweze kuongea, tuweze kuona namna ya kuweza kumuomba Mungu uweze kutoka pale ulipo. Naomba kwa sauti ambayo unaisikia, wewe ambao hujaokoka, uweze kupata neema hiyo. Hakuna namna utapokea roho wa Mungu wakati hujaokoka. Hii ni zawadi kwa ajili ya wana wa Mungu. Ninakushauri uchukue hatua ili uweze kutembea kama kijana ambaye Mungu amekupa neema. Nenda kwenye kanisa lote lolote, kampokee Bwana Yesu. Wewe ambaye umeokoka, naomba nikutie moyo jioni leo. Fanya maamuzi magumu, sema sirudi nyuma kama kijana, sitaugua tena magonjwa ambayo yanaendelea kunisumbua, sitakuwa na ndoto za ajabu ajabu tena, nitaenda kuwa na maono makubwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na Mungu kwa sababu ya imani yako atafanya kitu. Naitwa Pastor Sako Mayrick wa kanisa la Success of Christ Church pale Mnazi Mmoja, na naomba nikukaribishe. Tunaweza kuongea pamoja kwenye simu. Namba yangu ya simu ni 0758 53 1973, 0758 53 1973. Tuwasiliane na tumuombe Mungu pamoja kwa ajili ya jambo lolote katika jina la Yesu Kristo aliye. Na Mungu ambaye namtumikia akubariki. Tuonane tena kipindi kijacho. Pia nakukaribisha katika ibada zetu pale kanisani Mnazi Mmoja, jengo la ushirika, ghorofa ya meza 9, na tuweze kuja pamoja, tuweze kumwomba Mungu pamoja. Ibada zetu ni kila Jumapili saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 3:45, na pia kuanzia Jumatatu saa 11 jioni mpaka saa 1 kamili ibada kwa ajili ya uponyaji. Kuna ugonjwa ambao unatakiwa kubaki ndani mwako. Kanisa la siku za mwisho ni kanisa lenye utukufu. Magonjwa yanatakiwa kuwa mbali nayo. Bwana Yesu ametupa free neema ya bure kwa ajili ya kupona. Siku ya Ijumaa pia tuna ibada saa 11 jioni mpaka saa 1 kamili. Ni ibada maalum kwa ajili ya meza ya Bwana. Na unaposhiriki meza ya Bwana unajiungamanisha na mwili wa Kristo. Unapojiungamanisha na mwili wa Kristo, maana yake magonjwa yanapanguka katika jina la Yesu. Lakini unajiungamanisha na agano jipya, agano la utukufu kwa ajili ya kumiliki miliki zako. Kwa naomba nikukaribishe sana, karibu na pamoja tumtumikie Mungu, na Mungu atafungua maisha yako kwenda katika utukufu zaidi. Kama nilivyosema tangu mwanzo, naitwa Pastor Sako Mayrick, namba yangu ya simu ni 0758 531973. Tukutane kipindi kijacho na Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo aliye. Kipindi chetu kijacho tutakuwa Jumaa tena nyingine kuanzia saa 3:15 usiku katika jina la Yesu. Nakutangazia neema ya Mungu juu yako, amani ya Mungu iwe pamoja nawe jioni ya leo. Ninaomba kila aina ya ndoto za kishetani kufa katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo aliye. Pokea neema ya ushindi, pokea neema ya kusonga mbele, pokea neema ya kuinuliwa katika jina la Yesu. Amen.